Taarifa ya utekelezaji ya wizara hiyo iliyotolewa na kamati ya Baraza la Wawakilishi ya Sheria, Utawala Bora na Idara Maalum ya SMZ, amesema idadi hiyo ni kubwa ukilinganisha na mwaka jana ambapo zimeripotiwa kesi 101. Mheshimiwa Haji amesema viongozi wa mikoa na kamati za shehia wamefanya juhudi kubwa ya kuhamasisha wananchi juu ya kuondoa ukimya na kutoa taarifa ya vitendo vya udhalilishaji vinavyotokea, hali iliyosaidia kesi nyingi kuripotiwa.
Katika kipindi cha Januari hadi Julai 2017, jumla ya kesi 136 zimeripotiwa. Kati ya hizo 23 zipo mahakamani, 91 zinaendelea na upelelezi 19. Majadala yake yamefungwa na kesi 3 washtakiwa wake wametiwa hatiani. Katika kudhibiti vitendo hivyo, kamati 19 za kupinga udhalilishaji katika ngazi ya shehia zimeundwa na kupatiwa ufumbuzi ya namna ya kukabiliana na tatizo la udhalilishaji.
Akisoma maoni ya kamati, mwenyekiti wa kamati ya sheria, utawala bora na idara maalum ya SMZ, Mheshimiwa Machano Othman Said ameipongeza serikali kwa kuanzisha mpango wa taifa wa kumaliza udhalilishaji na kuitaka wizara kusimamia kikamilifu mpango huo.
Kamati inazidi kusisitiza juu ya kuchukuliwa hatua za kupatikana vitendea kazi katika ofisi ya usajili na vifo kwa kupatiwa kwa wakati katika wilaya za Unguja na Pemba. Vile vile kamati inaishauri ofisi ya mrajisi na vizazi za vifo kuweka bei elekezi kwa vyeti vya ndoa vitakavyotumika katika maeneo yote ya Unguja na Pemba.
Wakichangia taarifa hiyo, wajumbe wa Baraza la Wawakilishi wameiomba wizara kuendelea kutoa elimu kwa masheha ili waweze kupata uelewa zaidi wa kupambana na vitendo vya udhalilishaji na kufikia malengo ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuondosha vitendo hivyo nchini.
Kwa kuwa Magharibi A wamefanya hivyo vizuri, yani watu wakifanya vizuri msifu, na wewe litafutie njia lipate tija kwa wale wengine.
Nazungumza haya kwa sababu mambo yashakuwa too much kwetu. Ni nchi ndogo, lakini tuna sifa mbaya sana duniani kwamba Unguja leo tumekuwa wadhalilishaji wingi, tumekuwa madawa ya kulevya ndo transit, watu wanaharibika, mashoga imekuwa kila kitu live live. Sasa hivi wanataka kudai.
Kutoka katika ukumbi wa Baraza la Wawakilishi Chukwani, Mwanajuma Said, ZBC.